Mbele my overloving defender. Leo wana team Prezzo, ukiangalia tuko sehemu moja inaitwa Yaitha. Yaitha iko Machakos County, ukielekea na Water Road, Wakamba wanaijua. Sehemu moja yenye nilibatisia inaitwa Chawalea. Mimi ni Mkamba kamili. So hapa ukiangalia kazi yangu hapa, kuna nyumba iko hapa. Client mwenyewe, hii nyumba ni ya kitambo sana. Client alikuwa anataka tufanye plaster, tutoe hiyo roofing ndio tuweke molding. Na mimi kazi yangu kama Prezzo niliwaambia ni kutisha, tunatisha kila mahali eh. Tumekuja tumeongeza sasa pillars, kuna balcony ya nyuma, kuna balcony ya the other side na kule mbele, cause client anataka nyumba itokelezee vizuri, anasema yani ikue palace eh. Ndio naona tumeongeza hizi. Mi niliwaambia mi si architect, lakini kazi naijua kawaida. For now wana team Prezzo tunatoa nyumba kutoka chini cause kuna clients wengi wana complain, wanasema wanafanyiwa nyumba vibaya, wanasema kazi inafanywa vibaya. Ndio maana sasa si tunatoa nyumba kutoka chini cause tunaona ndio tumalize hizi matatizo. Clients wangu waache kucomplain. Tumekuwa na shida mingi, tumekuwa na matatizo. Tunaenda kupata nyumba imejengwa vibaya, ina kabiru, tukiweka moldings inatusumbua, lakini saa hii tunatoa nyumba kutoka chini. Kazi yetu ni kupatia client ufunguo, tunafanya kila kitu, tiles, roofing, tunapima nyumba. Hiyo ni kazi yote najua. So saa hii mi si fundi wa molding, hata wale wananijua nafanya molding, but saa hii natoa nyumba kutoka chini. Cause ukiangalia mi nimefunga chuma, hii plain sheet nimekunja. Saa hii ukiangalia kule tunakorogea na saa hii mview hii ni before, tutakuja tuwaletee after tukimaliza hii nyumba kila kitu roofing, tukiendelea mtaona cause itakuwa nawapeleka step by step. So tumeanza step 1 tumeanza pillars tukuje tukorogee na mbao, tukuje tena tupige plaster, tuweke roofing, ndio tuanze molding, tukuje tupaint hii nyumba. Na mi nawaambia hii nyumba venye iko mkiangalia itakuwa State House. Thank you. Ndani. Hii nyumba ukiangalia mwenyewe alijenga hii nyumba 1992. Mi sikuwa nimezaliwa. Lakini from 1992 leo tuko 2023. Prezzo ndio amekuja sasa kuleta kitu inaitwa digital. Hii ilikuwa time ya analog eh. Hata fundi mwenye alijenga hii nyumba hata sijui kama ako hai ama alikufa, mi sijui, but Prezzo ndio anataka kuchange hii nyumba. Hii ukiangalia hii style ilikuwa ya kitambo, lakini sahii sasa tunataka kuleta nyumba shape yake. Mwenye hii nyumba, mwenye client wa hii nyumba anafurahia venye nimefika huku site kwake, anaona nafanya kazi. Yeye alikuwa anadhani mi sifanyi kazi. Nimetoka, ukiangalia gari yangu ndio ile kule nimesimamisha kule gari yangu, alikuwa anaona sitafanya kazi. Nimekuja na wafanyikazi nika change direct, nikafunga chuma, nikafunga hizo plain sheet. So alikuwa anadhani mi sitafanya kazi, alikuwa anadhani ananiuliza kwani unajua hii kazi? Namwambia kazi naijua kabisa, cause aye ameniamini, client wangu ananiamini. Na ukiangalia pale social media hakuna client hata mmoja tumemfanyia kazi aka complain. Kazi yetu ni safi kabisa. Twende. Hii ni side ya nyuma. Hii ni sorry, hii ni balcony ya mbele. Ukiangalia hiyo nyumba haikuwa na balcony. Client tu akikuja ni kuingia kwa nyumba direct. Nimetafutia balcony, nimemwekea balcony ya mbele. Ukiangalia nataka kuchange hii nyumba, na wenye wataangalia hii video hii tupatie kama January hapo date 15, I think nitakuwa nimemaliza roofing, nitakuwa nimemaliza plastering ya hiyo nyumba na nitakuwa nimeweka molding. Wengi hawatakuja kujua kama hii ni ile nyumba. Siku ya leo nafanya interview kwa hii nyumba na mambo itatokelezea kwa hii nyumba. Kama nyumba yako uko pale na ni mzee, unasema hii nyumba yangu imenisumbua, naonanga inakaa vibaya, nakwambia kuna mkate mgumu mbele ya chai. Hiyo nyumba mi nikifika kwako tuta change hiyo nyumba itokelezee kabisa. Cause ukiangalia mambo hapa iko sawa. Hiyo nyumba watu wanasema, hata mwenyewe alikuwa anasema hii nyumba yake ameita mafundi wengi, ameita mafundi wengi na wanashindwa ku design hii nyumba. Ameleta architect kadhaa wa design hii nyumba, anaona Venye wanasema aingiani, lakini venye mimi nilifika tu site, nikamwelezea kila kitu, anaona ina make sense na mambo iko sawa kabisa, cause wengine walikuwa wanamwambia tubomoe hii nyumba tuanze. Ukiingia hii nyumba ndani iko sawa kabisa, dining, sitting, kitchen, kila kitu, bedroom ziko sawa, lakini kisungumkuti ilikuwa nje ya hii nyumba, lakini iko sawa. Roofing tunafanya na my cousin, na tunaanza next week but one, tutakuwa tumemaliza kila kitu. Tunaangalia weather ya mvua, ndio tukiingia ni kupiga roofing na kupiga mbao, kupiga mabati. Nimekuja tu na gari yangu pale na nikatoka kwa hiyo gari. Kilanja alikuwa anasema, "Kwani wewe Prezzo unafanyanga kazi na mikono yako?" Mi nafanyanga kazi na mikono yangu. Ukiangalia hapa mi niko kazini na sitambui hata nitoke kwa V8, lazima mi nikuje nifanye kazi. By the way, mi napenda hii kazi cause kitu ya kwanza mi natumia art. Na hii art ni Mungu amenipa hii talanta na ilikuja nikiwa kijana mdogo, na ni lazima mi nifanye kazi ile miaka Mungu amenipatia kwa hii dunia. Napenda kazi ya mjengo. Mi hii kazi naipenda sana. So karibia, kuja, karibia, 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 waone, waone. So hii ndio balcony ya nje. Ha? Hii ndio balcony ya nje. Nimeweka round pillars. Nataka kudesign hii nyumba vizuri. Na hii nyumba iko na roofing ingine smart. Yani roofing ingine supu. Na tunataka kuweka mabati, tunaweka yani versatile ya grey. Hiyo ndio mwenyewe amechagua na itaingia vizuri sana na itakuwa sawa. So hii ni balcony ya mbele. Tuenge pale nyuma kitchen, uone balcony yake yenye tumeweka huko side ya nyuma. So ile ndio kitchen na nimetafutia balcony ya nyuma. Ukiangalia sasa, Kilanja atakuwa tu ana rest hapo na kazi itatoka vizuri. Hii sasa ndio balcony ya nyuma. Hii nyumba iko na balcony ya nyuma, nimedesign kila kitu. So thank you, kujeni tutembee kidogo. Ukiangalia hapa vijana wanakoroga kokoto, ha? Ndio tuweke kwa zile pillars around. So nasema hivi, tupatane pale YouTube, najiita Prezzo Logistic Mouldings. Ingia pale subscribe my channel. Bado tupatane pale Facebook, najiita Prezzo Logistic Mouldings. Kimbia kule unifollow. Niko pale TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings. Niko na website najiita Prezzo Logistic Mouldings. Mungu mbele, my overloving defender. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Thank you.